Niko tayari kwa nafasi nyingine ya agano lako jipya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie kuyaishi yote, kuyatenda yote, kuyaelewa yote ninayoyasikia, ninayofundishwa, ninayoonywa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, niko tayari, nisaidie, nisaidie kuyaishi yote yanayotoka kwa Bwana, kuyaishi yote, kuyaishi yote ulioniletea kutoka kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tawala juu yangu, tawala ndani yangu, tawala ibada hii, tawala ibada hii, tawala ibada hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tawala ufahamu wangu, tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, maana ni nyumba yako, maana ni nyumba yako. Kuanzia sasa, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Niongoze Roho, niongoze Roho, niongoze Roho. Wewe ni kiongozi wangu, wewe ni kiongozi wangu. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Unaweza ukaketi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mlioko nyuma mjesogea mbele kidogo. Sogea, sogea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimeambiwa kuna mtu ana wimbo wake anataka amwimbie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni jambo jema kama mtu ana wimbo wake anataka tu hubirie, ni vizuri sana. Kwa hiyo kaa katika mkao wa kupokea, kaa katika mkao wa kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mnaitikia kama wanyonge. Unajua watu wa Mungu wanakuwa wanachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukienda mbele za Bwana unachangamka. Usiingie mbele za Mungu kama mtu mnyonge, kama mtu aliyekata tamaa, kama mtu ambaye hana matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wetu liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Chochote tulichokikosa huko nje kwa Bwana kipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho hatujawahi kupata kwa ndugu zetu, kwa Mungu wetu kipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unachotakiwa ni kuelewa hivyo, na ndio maana sasa ukienda mbele za Mungu unachotakiwa ni kuchangamka. Maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa. Kama moyo uliochangamka ni dawa, kwa hiyo unaweza ukajikuta usipochangamka unakosa tiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko yanasema wazi, imani ni kuwa na hakika. Ni kuwa na nini? Uhakika. Sasa kazi ya imani ni inasimama na mtu ambaye ana uhakika ya kuwa nikifika mbele za Bwana tatizo langu limeisha. Nikifika mbele za Bwana shetani hana nafasi tena. Nikifika mbele za Bwana ukurasa uliokuwa haujafunguka unafunguka. Kile nilichokuwa sijawahi kukipata nakipata. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiingie mbele za Mungu ukiwa una mashaka, una hofu. Hapa sio kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Umefika kwa Mungu aliye hai ambaye kwake hakuna linaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Aliye amesema yoyote muombaye kwa jina langu mtafanyaje? Mtapewa. Na ndio maana kwa huo mdomo unaweza ukajitamkia mabaya na yakakutokea, kwa huo mdomo ukajitabiria mema yakakutokea. Yaani unachokiomba kwenye maisha yako, kiwe kibaya kiwe kizuri, kwa Mungu unapata. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe maandiko yanasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ilimuingia Sauli. Roho mbaya sio kutoka kwa shetani, kwa Mungu ilimuingia Sauli. Kwa hiyo ukiomba kibaya, kama unastahili kupewa kibaya utapewa. Kwa sababu Mungu hakupi kwa sababu unaomba, kwa hiyo ukiomba kwa sababu unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimkaribishe basi mwenye huo wimbo ili tusikie mahubiri kwa njia ya wimbo. Karibu mwenye wimbo. Haleluya.
Utabarikiwa utokapo chini pia shambani utabarikiwa.
Utainuliwa,
Utakuwa juu,
watoto wako watabarikiwa.
Watakuwa juu.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Asante kwa kunisikiliza.
Amen. Barikiwe sana. Asema itakuwa usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zichukuliwi kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zichukuliwi kinyonge. Baraka zinachukuliwa na nini? Wenye nguvu. Sasa wewe tiatia huruma, ujue utachukua baraka. Ufalme wa Mungu unatekwa na nani? Na wenye nguvu. Mungu anazo baraka kwa sababu anazo nguvu. Mungu anazo mafanikio kwa sababu anazo nguvu. Anawainua, wana nguvu ili wamiliki kama anavyomiliki. Wana nguvu ili watawale. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu hazichukuliwi na mtu mnyonge. Weka kwa Mungu unajilegeza legeza hivi, unataka kuonewa onewa huruma. Oho, utashangaa wenzako hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapambana. Hakikisha unapambana kwa sababu huko mbele kuna magonjwa, kuna manefili, kuna majitu, lakini kuna majitu yanayosimama kama ugonjwa, kuna majitu yanayosimama kama mashetani, kuna majitu yanayosimama kama ndugu ambao wanasema umepotea, umewafuata manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote lazima uhakikishe umewashinda, kwa sababu kama hujawashinda, nisikilize, Yesu alimwambia shetani, lakini nani? Beelzebuli. Lakini nani anajifanya mwana wa Mungu? Anajifanya. Alipoyashinda yote alitawala vyote. Alipoyashinda yote, maandiko yanasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu mbinguni na duniani. Unataka Mungu akukabidhi mbinguni na duniani, lazima uhakikishe unasimama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujasimama sawa sawa, wewe sio mmiliki. Haujasimama sawa sawa, wewe sio mtawala. Kwa hiyo ukiona wewe ni mnyonge mnyonge, ndugu yangu, kumiliki kazi.